Kwa sababu katika bunge Rais kupitia kwa Kimani Ichung'wah alinifanya naibu mwenyekiti wa kamati ya sheria. Jambo ambayo imefanyika juzi na ambayo ni jambo kubwa katika nchi ya Kenya imekuwa ni uteuzi wa chairman na makamishna wa IEBC. Juzi hata jana nimeona viongozi wanapiga makelele nyingi, na nataka munisikize kwa mambo matatu. Kuna wale wanasema kwamba wale makamishna na chairman ambao wameteuliwa, the process was not consultative. Nataka niwaeleze kwamba hii ilikuwa consultative kwa sababu ilianza Bomas, NADCO, ambayo ilikuwa imeongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Hapo ndio walituletea sheria ya bunge, katika bunge sheria ya IEBC. Wakasema selection panel ikuwe expanded. Ndio Mheshimiwa Kalonzo akatoa mtu yake anaitwa Dr. Koki Muli, akakaa kwa ile selection panel. Ile majina ambayo rais amepelekewa iko na signature ya mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, anaitwa Dr. Koki Muli, wakili ambaye anatambulika katika Kenya, mwalimu wa sheria, aliweka signature kwa ile ripoti ambayo ilipelekewa rais. Akaambia rais, mimi kama yenye nilichaguliwa na Kalonzo niende nikakae kwa selection panel, naona hawa ndio wanaweza kazi ya IEBC. Unajua Kalonzo ni wakili kama mimi, na kuna a basic principle in law, you cannot approbate and reprobate at the same time. Yaani huwezi kuwa ndani na nje at the same time. Wewe mtu mwenye ulituma kwa IEBC selection panel amefanyisha interviews za wale wote ambao waliapply kuwa chairman. Wamefanyisha interviews ya wale wote ambao walitaka kuwa members wa IEBC. Ameweka sahihi kwa ripoti, akaambia rais, kulingana na mimi hawa ndio wanafaa kuwa chairman. Akaambia rais, kulingana na sisi hawa ndio wanafaa kuwa members. Rais hajatoa mtu outside that list, amechukua wale mlimpelekea, akasema ni huyu very qualified young lawyer from Turkana is the best to be chairman. Sasa ni kitu kingine gani tuna complain jameni, na rais hajaenda kando na ile list tulimpelekea? There are about 8 wards, zingine from 2023, moja Machakos, moja Nyamira, ingine Turkana. Kutoka 2023 hawajakuwa na ma MCA. Na wakati tunaongea bungeni tunawakilisha wananchi, tunaongea maneno ya budget, tunaongea maneno ya maana ya nchi. Na hizo wards na hizo constituency 6 na senate moja hazina wawakilishi bungeni. Si jameni, hao wanapinga kutengenezwa kwa IEBC, hata wasikilie huruma au constituents wenye hawajakuwa na mbunge, ama namna gani watu wetu? Sijui ni kwa nini hawa viongozi hata hawajasoma wakaelewa vile siasa ya Kenya inafanyika. Huko mbeleni walikuwa wanasema watatumia IEBC, watatumia system ndio wapate urais. Kufikia sasa sijui ni nani Kenya hajawajai kujua kwamba IEBC cannot make anybody president. IEBC cannot make anybody governor. IEBC cannot make anybody senator. IEBC cannot make anybody member of parliament. IEBC cannot make anybody an MCA. Kazi ya IEBC ni kuwa referee, kusimama katikati, kupangisha mechi, alafu inatangaza yule mwenye ameshinda. Kura iko kwa wananchi, ama namna gani watu wa Nandi? Nyinyi ndio mko na kura ama si nyinyi mko na kura? Nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama si nyinyi mlichagua William Ruto? Wale walichagua William Ruto, hebu mnionyeshe kwa mkono. Jameni, si mnionyeshe kwa mkono wale mlichagua William Ruto. Ni